Mawili tu. Swala la kwanza, kata ya Iyunga Mapinduzi haijafikiwa na mradi wa maji, kijiji chochote hakina maji kati ya vijiji 6. Naomba niulize kwamba ni lini serikali itatusaidia kupata maji kata ya Iyunga Mapinduzi. Lakini swala la pili, kuna kipande cha barabara ya Maganjo Iyunga Mapinduzi, kipande cha barabara ya Maganjo Iyunga Mapinduzi, kile kipande ni korofi kweli kweli, na juzi Mheshimiwa Diwani alihamasisha wananchi kufukia mashimo kwenye kile kipande cha barabara. Sasa naomba lini serikali itatusaidia tuweze kuchimbiwa barabara au kutengenezewa barabara ya Maganjo Iyunga Mapinduzi. Asante sana.
Kwa kupewa nafasi hii kwa niaba ya kata ya Shizuvi, nipende kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutupatia miradi mingi sana katika kata ya Shizuvi. Kwa niaba ya wananchi nasema asanteni sana. Pia ninashukuru Halmashauri ya Wilaya ya Mbeya kwa kuweza kutupatia miradi mingi. Swali langu kwa upande wa afya, ibara ile ya 83 ya utekelezaji wa ilani, zahanati ya kijiji cha Isonso ina mganga mmoja ambapo wananchi wanapata shida. Nilitaka nijue kwamba ni lini watatupatia mganga, kwa sababu mganga anapokuwa na dharura zahanati inafungwa. Sasa ni lini watatupatia mganga ili zahanati ile isifungwe, wananchi wasipate shida? Swali la pili, barabara yetu ya kutoka Mbalizi Shigamba yenye kilomita 52 ni barabara ambayo kwa muda mrefu imeandikwa mle kutoka 2025 itatekeleza kwenye ilani, lakini mpaka sasa tunapata shida, ina mashimo sana. Hata kama serikali bado inaendelea na upembuzi yakinifu, basi tungepata ukarabati kufukia yale mashimo. Asante.
Kata ya Tendea.
Kwa upande wa Ulenje ni barabara ya kutoka Igoma kutokezea Fonyanga. Barabara ile kwanza tunashukuru sana serikali yetu kwa kuipandisha barabara ile kwenda toka kwenda Tano. Lakini cha ajabu ni kwamba greda zilikuja, hatuelewi mpaka sasa mleta greda ameenda wapi, na wananchi wote wana wiki mbili tumekosa usafiri na magari mengi yapo barabarani pale. Kwa hiyo tunaomba serikali ina mpango gani mpaka sasa hivi na hii barabara? Asante sana.
Mheshimiwa, tunatoa pongezi kubwa sana kwa serikali yetu kutupa miradi mingi sana kwenye kata ya Masoko, lakini nauliza hivi kwamba kila kijiji kwenye kata ya Masoko vijiji vyote vitatu vimeguswa na umeme, lakini bado kuna vitongoji vingi bado havijafikiwa na umeme. Je, ni lini serikali yetu itakamilisha mradi huo kwamba vitongoji vyote vikamilike? Swala la pili, tunashukuru sana serikali yetu kwamba tumeshapata mradi wa maji na huo mradi wa maji unatakiwa kwamba uhudumiwe vijiji vyote vitatu vya kata ya Masoko. Je, ni lini serikali itakamilisha huo mradi wa maji kwa vijiji vyote vitatu? Asante sana.
Sisi tunashukuru serikali ilivyofanya, sababu miradi mingi wametupatia hapa leo, lakini vijiji ina vijiji 10 vilivyopatia maji ni vijiji 8, viwili ambavyo ni Bawi na Ilembo. Ilembo yenyewe tenki kidogo, yaani maji yale yanakatakata kwa muda, kwa sababu watu wengi pale Alafu miundombinu ya barabara Irembo Mwakasita haipitiki. Alafu Irembo Mbagala haipitiki, Shipongo Mbawi haipitiki. Alafu Dimbwe na Shiranga hakupitiki. Alafu nitaka kwamba niulize serikali kwa ni lini mambo haya watafanya. Alafu upande wa majengo boma, yani maboma hapa Shiranga, Mwara, Shigambatu, ni lini watatekeleza kufanya maboma ya madarasa? Alafu madaraja Irembo yapitiki, kuna madaraja Shiranga, Dimbwe, Mbagala, Makasita, Mbawi, madaraja haya yapitiki mchini, ni lini watatekeleza? Alafu barabara kutoka Irembo hadi Sapanda, ni lini wataanza ujenzi? Asanteni.
Ndugu mwenyekiti, sisi kata ya Maendeleo tunashukuru kwa fedha ambazo tumepata kwenye miradi mingi. Kwanza kabisa tumepata fedha kwenye miradi ya elimu, afya, wananchi wameshuhudia. Kwanza tunashukuru kwa mradi ambao wa kimkoa ambao tumepata katika kata ya Maendeleo, shule ya Amani. Lakini ndugu mwenyekiti, katika eneo letu la kata ya Maendeleo kweli vifaa vinavyopelekwa katika shule hii ya Amani, ile barabara ambayo inatoka Simamwe inapita Usawa Muungano ambako iko shule ya Amani inaelekea Shamweni, kweli haipitiki. Wakati mwingine magari yanalala barabarani yanapopeleka vifaa, kwa hiyo hata kazi inasimama katika shule hii. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, tunaomba hawa wa TARURA angalau waweze kuboresha zile sehemu ambazo zinasumbua ili gari ziweze kupita kwa ajili ya kupeleka vifaa. Lakini pia ndugu mwenyekiti, nashukuru kata yetu ya Maendeleo tulikuwa na umeme kijiji kimoja, lakini kufikia mpaka sasa vijiji 25 kila kijiji ndugu mwenyekiti kina umeme. Kwa hiyo kwa niaba ya viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Maendeleo pamoja na wanachama na wananchi kiujumla, tunashukuru serikali hii ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba angalau sasa wananchi wanaona kwamba kweli serikali ipo ambayo sasa inatekeleza shughuli.
La kwanza ni shukrani. Tunashukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kutupakilia takriban bilioni 1 kata ya Bonde la Songwe kwa ajili ya madaraja matatu. Daraja kutoka Songwe Viwandani kwenda Panda hili, tunashukuru kwa ujenzi umeisha. Daraja kutoka Magereza kwenda Maroe, ujenzi umeisha. Tumeona hapo wametuonyesha wataalamu wetu Idiga. Tunashukuru sana serikali, lakini ombi langu kwa TARURA, wametujengea daraja hili limeonekana hapo, tuombe basi watujengee na kale kakivuko kwa kutoka pale kwenye daraja kwenda Usungo Maroe, ili magari ya kutoka Maroe yapite basi hapo yaje Songwe. Tunawashukuru sana kwa msaada huu. Lakini la mwisho nilikuwa nataka niulize, kituo cha afya cha kata ya Bonde la Songwe kimejengwa kijiji cha Songwe toka mwaka 2013 mpaka leo, wananchi wamejenga, imefika Msalabani, lakini naona kwenye ripoti ya wataalamu wetu kile kituo hakijazungumzwa. Nilikuwa nataka tujue kimesahaulika au kimefutika, tujue. Asanteni sana.
Ya kuweza na sisi kuuliza swali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kata yangu ya Nsalala kuna shule mbili za sekondari, kwa maana ya shule ya sekondari Marama na shule ya sekondari Nsalala. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye shule ya sekondari Nsalala kuna jengo la utawala ambalo limejengwa kwa nguvu za wananchi. Sasa nitaka kupata majibu, ni lini halmashauri watakamilisha ujenzi wa jengo la utawala, kwa sababu mpaka sasa tunavyoongea au miaka yote minne tangia shule hii kuanzishwa, walimu wanatumia darasa kama jengo la utawala, jambo ambalo limepelekea watoto kupangiwa shule za mbali. Lakini kwenye ukurasa wa 27 Taarifa hii inasema kuna matengenezo ya muda maalum kwenye barabara ya Nsalala Ndola. Sasa kwenye kata yangu ukitamka Nsalala, maana yake unaongelea kitongoji cha Nsalala kuja kuunganisha Ndola. Na kitongoji cha Ndola, Nsalala Ndola kilomita 1.3 na matengenezo korofi. Sasa nitaka kujua ni barabara ipi iliyotengenezwa kutoka kitongoji cha Nsalala kuja Ndola. Lakini mwisho tatu, ningeomba ufafanuzi wa wahasibu. Ukisoma kwenye taarifa hii ukurasa wa 14 inaonekana kwamba kuna fedha bilioni 1 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa uzio pale jengo la halmashauri. Fedha iliyotengwa ni bilioni 1, fedha iliyotolewa bilioni 1, fedha iliyotolewa ni milioni 94 na kidogo, karibia milioni 95. Sasa hofu yangu na kwa nini nataka kupata ufafanuzi, kama fedha iliyotengwa ni bilioni 1, iliyotolewa ni bilioni 1, lakini iliyotumika ni milioni 94. Nina hofu kwamba kwa kuwa mwaka wa fedha unakwenda kuisha tarehe 30 mwezi wa 6, je, fedha hii haiwezi kurudi hazina ili kupangiwa matumizi kwenye mwaka wa bajeti 25/26? Asante sana mwenyekiti.
Nashukuru sana. Ukiangalia kwenye elimu, kwenye afya, hali ni nzuri, tunashukuru. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa maji ambao tulikuwa tunaulilia miaka yote ni kweli upo, lakini uharibifu, mivujo imekuwa ovyo ovyo. Naomba hawa watu wa maji wanapopewa taarifa kwamba bomba mahali fulani limepasuka, hawafiki kwa wakati mwafaka. Sasa sielewi uharibifu wa maji ule wanafikiriaje. Naomba hilo waliangalie. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hili la mipaka ya Mbeya Jiji na halmashauri ya Mbeya Vijijini, hasa hapa Shigamba kuelekea eneo lile la Iringa. Muda mwingi tumekuwa tukilisema hatujaona utatuzi, lakini pia tulifika ofisi ya mkuu wa wilaya tukaambiwa hilo tutaletewa majibu. Mpaka leo hatujaletewa majibu. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi, tunaulizwa na wale wananchi watakuwa upande gani, watapiga kura upande gani? Tunakosa majibu kila wakati tunajibu jambo hilo liko ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa vyovyote vile leo wanangoja kwamba ni jinsi gani tunatoka na jibu gani. La mwisho, mimi niseme tu nishukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na timu yako. Sitapata nafasi tena niseme hivi. Chama kinapokuwepo ni kuelekea kushika dola. Tusipowashukuru tutakuwa hatuna shukrani. Tulipoingia kwenye uchaguzi, kwa jinsi mlivyojipanga na jinsi mlivyopanga kwenye kata, hatimaye kwenye vijiji, asanteni sana, tunawashukuru na Mungu awabariki sana.
Sisi tunashukuru kwenye kata yetu ya Mshewe, utekelezaji unaenda vizuri, wa ilani uko vizuri na mambo yanaenda kama hivyo. Tunashukuru viongozi wetu, tunaomba yale mambo madogo madogo ambayo yamesalia. Asanteni sana.
Pia niweze kupongeza kwa kamati ya siasa ya wilaya kwa masuala ya kimaendeleo na kusimamia maendeleo. Nilisimama, nakumbuka nilisimama siku moja nikasema Chama cha Mapinduzi kikitaka kushinda kata ya Irugu kinaweza kikapata 20%. Lakini leo 15 mpaka leo 2025 hakijaweza kufunguliwa, zaidi ya kuendelea tu tunaona tu hatua ambazo ziko chini ya kiwango zinafanyika. Ni lini kitafunguliwa hiki kituo cha Ilungu? Pili, swala la barabara ya Nyawela ambapo sasa hii barabara kwanza nipongeze halmashauri ya wilaya kwamba imesikia kilio chetu na wanaendelea kuifikia ile barabara, lakini sasa wamesimama. Nilitaka nipate majibu kwamba wamesimama kwa sababu gani na lini hii barabara inaisha, kwa maana sasa imekuwa ni kero. Na tatu, Mheshimiwa, ningeomba barabara ya kutoka Isionje kwenda mpaka Mwele, hii barabara inaingiza uchumi mkubwa sana kwenye halmashauri ya wilaya ya Mbeya Vijijini, lakini hii barabara ninashindwa kuelewa kwamba inatengenezwa kama ni sehemu ya mradi fulani kwa kufukiwa badala ya kutengenezwa. Sasa ningeomba hii barabara kwa kuwa ni muhimili sana kwa wilaya ya Mbeya Vijijini, hususan swala la mapato, wanaifikiriaje kwamba tutaendelea na zile hatua zinazochukuliwa za kufukia shimo linapotokea? Sijui mheshimiwa, naomba ufafanuzi zaidi kuhusiana na hii barabara. Asante.
Kwa niaba ya kata ya Tembela nishipende kushukuru kwa rais wetu kwa kutupatia fedha za miradi mingi kwa kila sekta. Niombe nijikite kwenye afya. Afya, kuna kituo cha afya pale Tembela ambacho kimefikia mtambaa panya kwa nguvu za wananchi, lakini halmashauri imetoa milioni 10 tu. Kwa hiyo ningeomba kama serikali au chama kiona hivyo kwamba wanatembela wanawiwa na kuhudumiwa afya. Pamoja na hiyo, kijiji cha Ngoha kinahudumiwa na kata ya Igoho. Kwa hiyo ndani hapo tuna gharama nyingi ya kubeba maiti kupeleka Igawilo. Sasa tuliahidiwa kupewa jokofu la maiti ili kuhifadhi karibu pale. Tungeomba jokofu pale lingefika ili tujue serikali inatuona. Asante. Upande wa umeme, vijiji vyote vimepewa umeme, lakini kuna vitongoji vitano ambao umeme upewe jazilizi. Hiyo jazilizi tunaomba kwamba Tembela tutoke kwenye kakilio hapo. Asante. Upande wa maji, vijiji vyote kasoro kimoja vina maji, lakini kimoja hiki Ngoha hakina maji. Kwa hiyo kilio cha maji, wao wanaambia kwa nini Tembela kijiji chetu cha Ngoha kina maji, vijiji vingine vyote vina maji? Asante kwa kusikiliza.
Kwanza nipende kuishukuru serikali, imechapa kazi kubwa. Ninachoomba kwa maombi, kuna vitongoji ambavyo havijasambazwa nguzo za umeme, tunaomba tusaidiwe. Mambo mengine yako vizuri, serikali imechapa kazi na madaraja tunaomba tusaidiwe. Bahati nzuri barabara sasa hivi inapitika toka Ikukwa na toka Mjele mpaka Ikukwa iko vizuri, kasoro madaraja tusaidiwe. Serikali pale mlipotufanyia pale, Mungu awabariki, endeleeni kutusaidia Ikukwa. Asante sana.
Katika kata yangu ya Santilia tulipangiwa kwamba tutapata maji vijiji vinne: Iswago, Itizi, Isheha, Santilia. Walichimba kile kisima mpaka sasa hivi bado haieleweki kwamba kile kisima sijui walikifukia tena au kitachimbuliwa tena, maji bado hayajafika. Pili, kuna vitongoji ambavyo havijapata umeme, sijui mpaka sasa hivi tunafikiriwa vipi. Tatu, kuna barabara kutoka Kibaoni mpaka Igogo, hadi leo hii gari ya kugawa dawa imekuja pale Iswago kwenye zahanati, ilikuwa inaserereka tu, hata majibu tutayapata wakifika huko. Alafu kuna hizi shule shikizi mpaka leo hii sijui mpaka lini zitapewa nani ufumbuzi kwamba ziwe shule za misingi. Asante.
Tunaomba mtusaidie kujenga barabara hususan barabara kutoka Iwiji kupitia Isenga kwenda Shioro, pia barabara kutoka zahanati ya Iwiji mpaka Ntinga Shioro, na pia barabara ya kutoka Sayuma mpaka Izugwetu. Barabara hizi hazipitiki. Wananchi wa maeneo hayo ni wakulima sana, lakini mazao yao wanashindwa kuyapitisha, kifungu kizima wamepata shida sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi mtusaidie kujenga hizi barabara. Asante sana.
Igoma amenifilisi kidogo mwenyekiti wa Ilungu, lakini nakazia pale kwamba leo hii magari yamelala pale, uchumi umeshuka kwa kweli, magari yamelala Isonje. Tunapita na sare za chama, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanatamani watusimamishe, wanasema hawajui tunachokifanya na tunachoenda kukijadili. Tunaomba barabara ya Isonje Kikondo ifikiriwe kwa namna ya pekee. Asante.
Kata ya Mjele.
Na mimi nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Naomba nizungumze mambo machache. Jambo la kwanza, nianze kwa kushukuru kwa miradi ambayo serikali imetekeleza kwenye kata ya Mjele. Sitoweza kuitaja kiukweli, ni mingi. Ningejaribu kutaja moja moja, lakini kwa faida ya muda naomba nishukuru tu kwa kifupi kwamba miradi mingi imetekelezwa, lakini nimesimama kusema mambo machache ambayo serikali imeyatekeleza lakini bado hatujamaliza. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni barabara ya kutoka Mjele kwenda Ikwizi. Hii barabara imezungumzwa sana mwenyekiti, hata halmashauri iliyopita nilisimama nikasema kuhusu hii barabara. Hiki kipande cha barabara kiukweli ni tatizo kubwa sana. Kila tukipita tukienda huko, wananchi kilio chao kikubwa ni hii barabara, haina majibu. Na sio kwamba pengine labda imeharibika ni 2025, ina muda mrefu sana. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nilitaka kujua hiki kijiji cha Ikwizi umeme umeshafika, lakini tulisimama hapa kuikumbusha serikali ni lini watawasha. Mpaka leo umeme kijiji cha Ikwizi haujawashwa bado, lakini umeme umefika. Watu walishaanza kuweka miradi yao pale umeme, zile mashine za kusaga unga na miradi mingine, lakini wanasubiri tu umeme washe. Mwenyekiti, nilikuwa nataka kujua ni lini tutawasha. Hilo ni jambo la pili. Lakini nina ombi maalumu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kijiji cha Mjele kina shule ya msingi moja ya siku nyingi sana. Hii shule ya msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, imechakaa mno. Shule yetu mwenyekiti iko barabarani, kila atakayepita ataiona. Hii shule ni chakavu kweli kweli. Ombi langu ni kwamba serikali ione namna ya kuisaidia shule ile iweze kung'aa, angalau uwepo ukarabati ambao utakaoonyesha sasa kweli shule inapendeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni ombi langu tu la tatu. Lakini kwa faida ya wengine na mimi pia, huwa tunaulizwa na wananchi wetu kuhusu taratibu za umiliki wa ardhi. Nilipomwona afisa ardhi hapa, nikaona pengine na mimi sasa nijaribu kutupia ombi kwake. Wananchi walio wengi wanapata changamoto sana za namna ya kumiliki ardhi. Atusaidie pengine mawasiliano ya kwake, lakini na namna gani wananchi wakitaka kumiliki hizi ardhi wafuate utaratibu gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, na